Nchimbi, mkurugenzi wa usalama, IGP, Muliro, hii mkoa na mkoa. Yaani mimi nakuwa adui wa viongozi wote wakuu wa nchi ili nije niwe mbunge. Mbunge. Kazi mshahara wa milioni 18, si bora nauza spare ya toro. Mbunge. Jirani hawataandamana ili mgonjwa mwingine asije akafa akajiua kwa sababu Yanga imefungwa. Pumbavu kabisa. Leo kungekuwa na mpira wa Simba na Yanga leo hapo wanacheza pale, kuna TV hii hapo, msingekuja. Na niliongea na wewe nikamwona Kitila Mkumbo, huyu boya wenu hapa, huyu ni boya tu, hamna mbunge hapa, kuna boya tu hapa, mbunge mnajua mbunge ni huyu boya tu. Nikamwona na ndugu zangu, nchi hii mpira unatumika vibaya, mpira unatumika vibaya, mpira imekuwa kabisa ni silaha ya watu wa usalama kupumbaza watu. Mnakaa kidogo, mmepigwa na njaa, hali mbaya, mafuriko, unasikia mama achangia Simba kwenda nje ya nchi. Linakuja tukio kubwa la nchi kabisa la mambo ya msingi, unasikia Haji Manara na mkewe wapeana talaka, alafu Dar es Salaam vijiwe vyote unakuta watu si hiyo. Alafu nyie mnatuita sisi wa mikoani, hakuna watu wa shamba kama watu wa Dar. Nakwambia sisi ni wajanja kuliko nyinyi. Ukikuta kwenye simu zenu vitu mnavyoangalia, Haji Manara, Diamond, Alikiba, Simba na Yanga goli, mama kanua goli. Ndugu zangu, hapa Muhimbili mwanamke mama mjamzito anajifungua chini, hapa Mwananyamala mama mjamzito anajifungua chini. 70% ya vijana hawana kazi, watu wamekuwa bodaboda, dada zetu wanauza miili yao kwa shilingi 5,000, shilingi 10,000 kwa siku. Vijana wote sasa hivi wanaumwa figo, maini kwa sababu ya pombe za bei rahisi. Haijawahi kuwa na mawazo yenu ya msingi isipokuwa Simba na Yanga. Hali mbaya, kila mtu anakubali kwamba hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi na hali hii, hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi na hali hii. Wameiba 2020, Lowassa 2015 ameshinda urais. Rais Samia anajua, Magufuli anajua, Lowassa alishinda urais. Tulipata wabunge wa kuongeza bunge wakaiba. 2019 kulikuwa kuna uchaguzi kabisa wa serikali ya mitaa, wakaiba. 2020 wakaiba. Tukasema huyu mama ameingia huyu, labda huyu mama sasa, na akasema kwenye kikao cha maridhiano Ikulu, akasema mimi Muislamu sitaki dhulma, mambo yale ya kipindi kile siyataki, nataka haki. Sana zinazoamua hatima nchi. Akisimama hapa Mufti BAKWATA, akasimama hapa Teki Katoliki, akasimama hapa wakina Ponda, wakasimama hapa KKKT, wakatangaza hadharani kwa umoja kwamba kama hakuna mabadiliko ya sheria za uchaguzi, tutawaambia waumini wetu wasiende kupiga kura. Tunapata tume huru ya taifa ya uchaguzi kesho.